Mambo vipi mtazamaji wa Nyera Media, ikiwa ni siku nyingine na mara nyingine pia tumekutana kupitia Nyera Media ili kuweza kupeana zile habari zote ambazo zimekuwa ni topic trending story kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ikiwa bado hauja subscribe channel yetu ya YouTube, basi una nafasi pia kuweza kufanya hivyo ili uwe mtu wa mwanzo kuweza kupata habari zetu kila siku na kila wakati. Moja kati ya stori kubwa hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni stori ambayo inamhusu mfalme wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni mmiliki na mwanzilishi wa lebo ya King Music. Hapa nikizungumzia Ali Kiba ambaye pia ni hitmaker wa nyimbo ya Salute ambayo aliweza kumshirikisha Rude Boy kutokea kule nchini Nigeria. Sasa mnamo siku ya leo Ali Kiba ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram na kuachia challenge mashabiki wake ambao wanamfuatilia kwa ukaribu kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii huko, nikimaanisha Instagram, Twitter, Facebook na kwingineko pia. Ameamua kuachia challenge ambayo anawaomba mashabiki wake kuweza kumsaidia jina ambalo ataweza kulitumia kwenye album yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Na tunafahamu kuwa Ali Kiba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hivi sasa kupitia katika industry mzima muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kutuahidi kuwa mwaka huu 2021 kabla haujamalizika ataweza kuachia albamu yake ambayo itakuwa ni albamu yake ya tatu kwenye karia yake muziki. Watu wengi sana wana hamu ya kuweza kumwona Ali Kiba akiwachia hii album kwa sababu ni muda sasa akiwaahidi mashabiki kuwa itatoka itatoka, lakini bado hajaitoa hadi hivi sasa. Na ukiangalia tupo mwishoni tena kuweza kumalizika kwa mwaka huu 2021. Na kama umekuwa unamfuatilia kwa ukaribu sana Ali Kiba, imekuwa ni mara mbili hivi ameshaghairisha, kwa sababu alitarajia kuweza kuiachia albamu yake mnamo mwezi wa 9 hivi, lakini alitangaza pia kwa mara nyingine kuwa hatuweza kufanya hivyo kwa sababu collaboration ambazo zitapatikana katika albamu yake hazikukamilika. Na tunafahamu kuwa kuna collaboration ambazo zitapatikana kwenye album ya Ali Kiba akiwa amewashirikisha wasanii kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Nigeria, South Africa na kwingineko pia. Kwa hiyo hizo collaboration zilivyokuwa zimechelewa ndo sababu Ali Kiba naye pia kuweza kuchelewa kuweza kuiachia album yake ambayo anatarajia kuweza kuiachia ndani ya mwaka huu 2021. Sasa mnamo siku ya leo Ali Kiba ameamua pia kuweza kuachia challenge mashabiki wake kuweza kumtajia jina ambalo ataweza kulitumia katika albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka siku za hivi karibuni. Cha msingi sisi tuweze kuhesabu siku tu hapo. Inawezekana ni mwezi huu wa 10 au inawezekana pia ikawa ni ndani ya mwezi huu wa 9 pia. Yote hiyo inawezekana. Sasa Ali Kiba kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua kuweka caption ambayo inasomeka hapa: mashabiki zangu, nimekuwa nikifikiria jina gani ninafaa kuipa albamu yangu mpya. Nadhani hii ni challenge kwenu sasa. Pendekeza jina la album, comment kwa hashtag na nitachagua bora zaidi. Kuna watu wengi ambao wamekuja kucomment chini hapa kwenye post ya Ali Kiba baada ya Ali Kiba kuwaomba mashabiki wake waweze kumchagulia jina ambalo ataweza kulitumia kwenye album yake mpya. Naona kuna watu wengi sana wamekuja kucomment hapa. Namuona Ramadhan Hamis hapa amekuja kucomment akiandika nice nice Ali Kiba, ukiita King of World itakuwa fresh zaidi. Lakini kuna mwingine hapa amekuja kucomment chini yake na akaandika wewe ita tu kibakuli itakuwa ni poa zaidi. Namuona hapa mwingine anasema usitusumbue bwana, kama unaachia album wachia tu, kama haina jina basi itakuwa ni fresh zaidi. Alafu mwisho akaweka emoji za kucheka zile. Na mwingine hapa amekuja kucomment akiandika yes yes yes, vyovyote vile itakuwa fresh. Namuona mwingine hapa anaitwa Sauda huyu, ameandika emoji za moto nyingi sana, alafu mwisho akaandika wewe hata albamu yako ukiita mfalme itakuwa ni fresh zaidi. Okay, nafikiri comment zimekuwa ni nyingi sana sana kiukweli, ni zaidi ya comment ambazo ni nyingi sana kiukweli, lakini kila mmoja amekuwa na mtazamo wake na wengine wamekuja ku comment kile kitu ambacho Ali Kiba ametaka wa comment. Kwa mwaka huu 2021 itakuwa ni mwaka wa ushindani kiukweli, kwa sababu wasanii wengi wameahidi kuja na album, lakini wapo wasanii wengine ambao tayari hivi sasa wameshaweza kuachia album zao. Kwa mfano Dogo Janja pia ameweza kuachia album yake ambayo inafahamika kwa jina la Asante Mama, na imekuwa ni moja kati ya album bora na imekuwa na mapokezi makubwa sana Kwa mwaka huu 2021. Lakini pia Definition of Love kutoka kwa Mbosso ni moja kati ya album ambayo imefanya makubwa sana na mwaka huu 2021 imeweza kuachiwa. Lakini ukiachana na Mbosso, albamu nyingine pia ambayo imetoka ndani ya mwaka huu 2021 ni albamu ya Weusi ambayo inafahamika kwa jina la Weusi, inafahamika kwa jina la Air Weusi. Ni albamu ambayo ni kubwa na imeonyesha njia kubwa sana kwa grupu zima la Weusi. Na ni albamu nyingi sana ambazo kikweli zimetoka ndani ya mwaka huu 2021, lakini mashabiki na wadau wa mziki wa Bongo Flava wanatamani sana kuweza kuziona album za wasanii watatu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Hapa nikizungumzia Harmonize kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanatarajia kuweza kuachia albamu yao ndani ya mwaka huu 2021 kabla mwaka haujamalizika. Lakini pia Diamond Platnumz ndani ya mwaka huu 2021 amewatangazia pia mashabiki kuwa ataweza kuachia album kabla mwaka haujamalizika. Lakini kama unavyoona pia album ya Alikiba imeshakamilika kwa 100%. Kinachobakia tu hapo ni jina ambalo ataweza kulitumia kwenye album yake na album iweze kutoka, si ndio? Wewe una nafasi gani ya kuweza kucomment? Ni kitu gani ambacho unamshauri Alikiba au jina ambalo unamshauri Alikiba aweze kulitumia kwenye album yake mpya? Kwa habari nyingine pia endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube. Mimi naitwa Nyera Mtanzania. Instagram pia na Facebook unaweza kunifollow kwa jina moja tu la Nyera Mtanzania. Kwa habari nyinginezo pia tukutane pia next time. We love you so much more.